Nadhani kwa kuanza na purpose ya clarity, yani ya uelewa wa kila mtu,
Ndio. Ndio.
nadhani kina Warioba wakati wanatunga hiyo rasimu tunayoiongelea, assumption, na nadhani kulikuwa na sehemu ya muda wa mpito. Assumption ilikuwa ni kwamba baada ya hiyo katiba kupitishwa, mambo mawili makubwa yalitakana yafuate, matatu.
Ndio.
Moja, kutungwa kwa katiba ya Tanganyika. Ya pili, kupitiwa kwa sheria kwa katiba ya Zanzibar ili iweze kuconform, ili iweze kuendana na katiba ile ya rasimu ya Warioba kama ingepitishwa na wananchi. Lakini ya tatu, kuwe na mabadiliko makubwa ya sheria zote ili yaweze kuendana na katiba ambayo imepitishwa na wananchi. Kwa hiyo masuala yote matatu, kulikuwa na muda wa mpito, nadhani ilikuwa inaishia 2017. Lakini bahati mbaya hatukupata katiba, hatukubadilisha katiba ya Zanzibar, hatukutunga katiba ya Tanganyika na hatukubadilisha sheria yote kandamizi. Kwa hiyo mambo yote yalifeli. Kwa hiyo iliyoshindikana sio mchakato wa katiba peke yake, sheria kandamizi, mabadiliko ya katiba ya Zanzibar, mabadiliko ya kutungwa kwa katiba ya Tanganyika ambayo ingeendana na kuna sehemu umesoma kwamba katiba za washirika zilitakikana yani manake hizo washirika zitaongozwa na katiba zao, lakini ambazo lazima ziendane na katiba ya nchi, kwa sababu manake ni kwamba katiba ya nchi ndio supreme law, ndo sheria mama. Sasa hata sasa, kwa maoni yangu, tunachohitajika kufanya, manake kuwa na katiba ya Tanganyika bila kuwa na mfumo wa katiba wa serikali tatu unaleta mkanganyiko mwingine ambao kimsingi ni kuwa na serikali tatu is the only ideal situation you can maintain union. Ukitaka kuwa na muungano ambao hautokani na nguvu za kijeshi ni kuwa na serikali tatu. Serikali mbili you can only maintain kwa kupitia nguvu za dola, sio ridhaa ya watu. Kwa sababu mfano sasa hivi tunasema ardhi sio swala la muungano, lakini hii serikali ya muungano inatupora ardhi. Unaielewaje kama sisi ni watu ambao tunatawaliwa kwa utawala wa sheria? Mchukulie mtu ambaye hajui sheria kabisa, unamwambia Wizara ya Maliasili na Utalii sio swala la muungano, alafu Wizara ya Maliasili na Utalii inayoongozwa na waziri kutoka Zanzibar, mfano natolea tu, inakuja kumpora ardhi, inayoongozwa na rais
Ndio, Zakia Meghji alikuwa wa Zanzibar, mfano mzuri halisi kabisa.
na sio yeye peke yake. Tuchukulie mfano swala la umeme sio swala la muungano, maana yake ilitakana Ikulu ilipie umeme unaotokea Mtera, kwa sababu umeme sio swala la muungano. Lakini tuna nchi ambayo haieleweki. Maswala ya Tanganyika, katiba hiyo inasema maswala ambayo yapo kwenye kiambatanisho kwenye katiba zipo 22 ndio masuala ya muungano. Alafu katiba hiyo hiyo inasema lakini ya bara ama Tanganyika ni ya muungano. Is very difficult to understand. Sasa tukihitaji kuondoa huo mkanganyo, tunahitaji kuwa na katiba inayotambua, na nadhani kina Warioba alifanya vizuri, uwepo wa washirika, ili sasa Wazanzibari wajiamulie wanahitaji katiba ya aina gani, ili mradi haikiuki katiba mama ya nchi. Na Watanganyika watunge wao, wanahitaji mfumo wote, wanahitaji uraisi, wanahitaji ufalme kama wakitaka, wanahitaji mfumo wote wanaotaka, wanahitaji parliamentary, ili mradi haikiuki katiba mama ya muungano. Kama ambavyo sasa hivi katiba mama inajicontradict, katiba Zanzibar inaiviolate. Lakini we are sailing through, tunapumua kila siku kwa sababu hatuna mfumo wa kisheria wa kimsingi wa kusema mfumo wa kikatiba. Ni hatuna tofauti na nchi isiyokuwa na katiba kabisa. You can say through so far as wenye mamlaka wana nguvu ya kutawala. Kuna wataalamu fulani huwa wanasema na imeshatokea hapa hivi kwenye nchi za zinazotawaliwa kijeshi, hivyo ukipindua dola, manake ukisoma katiba yetu mfano, mapinduzi ama uhaini ni kosa la juu kabisa kuliko kosa lolote, si ndio? Lakini na duniani kote ni kosa kubwa kuliko zote.
Ndio.
Lakini tunajua watu huku duniani waliopindua wakaa madarakani huwa wanashtakiwa wakishapindua? No, hapana, kwa sababu wana nguvu kubwa ya kijeshi kuweza kumzima yeyote anayetaka kuchukua hatua dhidi yao.
Hamna.
Kilichotokea Zanzibar 2016, pamoja na kwamba kuna tafsiri kwamba huwezi kuwapindua serikali ya Zanzibar kwa sababu sio nchi, ni serikali, kwa tafsiri fulani iliyowahi kutolewa wakati fulani nyuma. 2016 kilichofanyika ni mapinduzi ya maamuzi ya wananchi. Kilichofanyika na Wazanzibari ni kulala, kwa sababu hawana nguvu ya kuondoa waliopindua kina Shein, kwa sababu wanalindwa na jeshi kutoka bara. Sasa tuna katiba ambayo haina tofauti na nchi zinazotawaliwa na wababe wa kivita. Yani una katiba inasema haya sio masuala ya muungano, lakini katiba hiyo hiyo sehemu fulani inasema lakini kama nyinyi ni wabara mtatawaliwa hata kama sio ya muungano. Na nadhani tunahitaji katiba ambayo inaweza ikaeleza kwa mapana tunakubaliana wapi, hatukubaliani wapi, tunashirikiana wapi, tunahusiana wapi. Katiba ya sasa haisemi. Na katiba ya Warioba ilitakana tu iseme, nadhani ilisema ile rasimu kwamba kutambua uwepo wao then wajiamulie wao. Walichopewa ni window period, miaka 3 kutengeneza mifumo yao, ambayo nadhani ilikuwa ni muda sio mbaya wa kuweza kufanya kama katiba ya Warioba. Na kuna wakati nilisema muda tulionao ni mkubwa. Kama rasimu ya Warioba iliona kwamba 2016 and 2017 ilikuwa inatosha kutengeneza rasimu na katiba za nchi washirika, kumbe tuna uwezo wa kutengeneza katiba sasa kwenda 2025, which I said it before. Sasa swala kwamba tutakuwa na mfumo mfano wa aina gani na tutakuwa na demokrasia namna gani, na kuna sehemu umegusia mfano rasimu ya Warioba ilisema masuala ya kodi, iliashiria kwamba itakuwa chini ya mamlaka ya serikali wa shirika, kwa sababu rasimu ya Warioba ilikuwa inatengeneza serikali tatu katika mfumo wa nchi moja.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mamlaka ya serikali ya muungano yanakuwa limited, na always we want a limited government, sio limited right ya watu, limit serikali ambayo ina mipaka. Maanake mipaka yake ilikuwa inaishia kwenye masuala kadhaa. Maanake masuala yoyote ambayo hayajatajwa kwa hiyo rasimu mfano ya Warioba, kama hayapo kwenye katiba, maanake masuala ya kodi yalikuwa yanaenda kwenye serikali wa shirika, wao ndo wataamua. Kwa mazingira hayo unaweza ukakuta kwamba Wazanzibari kama ilivyo sasa, ukitaka kupeleka gari Zanzibar, and watu wengi hapa wanajua ni bei che, kwa sababu hakuna kodi ama kodi yao ni tofauti. Lakini sasa hivi tupo na nchi Almost ya kwamba serikali ya muungano inatakana ifike pande zote, upande fulani haufiki. Sina chuki na Wazanzibari, najaribu tu kueleza facts, na wala haitokani na uwepo wa Samia kwa sababu ni Mzanzibari. It was even before wakati wa kina Magufuli, kina JK and others. Kwa hiyo masuala ya kodi ilitakana sasa iende kwa washirika wao wenyewe wajiamulie wanahitaji tozo kiasi gani ya kodi. Na sasa manake kama una bunge la kijinga wataleta tozo, kama una bunge makini watapunguza. Manake hiyo itakuwa within the jurisdictions of members of the union, the two, kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika. Ndio ilichoonelewa na kina yule Jaji Warioba na wenzake, ambacho nadhani pia ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo nadhani kwa maoni yangu kwamba masuala ya muungano yanatakana yawe machache kama ambao nadhani yapo, lakini maana yake kwamba tunahitaji demokrasia ya ndani ya washirika vile vile. Kwa hiyo hatuhitaji tu kuwa na katiba makini ya muungano, tunahitaji vile vile kuwa na hatuhitaji kuwa na limited rights, tunahitaji kuwa na limited government, na tunahitaji serikali ambayo ina mipaka, na nadhani kina Warioba wametusaidia kwa namna fulani hiyo. Simaanishi kwamba rasimu ya kina Warioba haina mapungufu, ina mapungufu lukuki, lakini ni bora kuliko katiba tulionayo, kuliko ile waliopendekeza, ile katiba pendekezwa, na walau ingetupeleka sehemu, ingekuwa ni changamoto za kawaida. Na huwezi ukawa mfano na katiba ambayo labda kila mtu anakubaliana nayo. Hata hii ya Kenya, Ruto aliendesha kampeni ya no, lakini baadaye walivyotaka kubadilisha kupitia BBI, vile vile ni kama aliendesha kampeni ya no bila kusema pause. Sasa kuna mtu aliashiria wakati nilivyorudi, aliashiria kama vile serikali wa shirika ni mbawa na hatuhitaji sana kuwekeza nguvu kwenye hizo. Mosi, bila serikali wa shirika hauna muungano. Kwa hiyo ni sehemu critical sana na katiba yetu ile movement ya Warioba reforms, kilichokwamisha sio masuala mengi sana, ni mfumo wa muungano, mamlaka ya rais na masuala yanayohusiana na demokrasia na utawala wa sheria. Kuna watu hawaizipendi hizo masuala, na namna walivyotengeneza kwenye katiba pendekezwa ni kutengeneza blanketi fulani ya kufunika bila kuondoa masuala ambayo yametuletea mkwamo wa utawala wa sheria kwa miaka yote tunayoijiita ya muungano. Mfano ambaye tunasema mara kadhaa, mamlaka ya rais ambayo haina mipaka. Utawasikia kina Tulia wanasema rais ana mamlaka dhidi ya mihimili mingine. Na wengine wanasema literally anamiliki nchi, kama walivyosema kina Waziri Ndumbaro wakati fulani kwamba rais ni mmiliki wa ardhi. Na version zingine ambazo namna anavyokandamiza demokrasia, hawajibiki, hata akifanya makosa makubwa huwezi mshtaki na masuala mengine mengi sana. Sasa nilikuwa nasema kitu ambacho kilitakana kifanyike, na nadhani kwa kina Warioba hawakuwa na makosa, wao walitengeneza mfumo wa namna ya kwenda huko. Hawakupewa kazi ya kutengeneza rasimu ya Tanganyika ama ya Zanzibar, ni rasimu ya muungano, baada ya kuwa sasa na muungano unaoeleweka, unaosema, kwa sababu ilitakana Watanzania waamue. Nilisema mara kadhaa, tangu tuungane Watanzania hawajawahi kupewa nafasi ya kusema ndio ama hapana juu ya muungano. Na kwa sababu zilikuwa nchi huru, Fikiria sasa hivi Samia akakutana na Uhuru, nani huyu Ruto na Museveni na Tshisekedi, alafu akasema na wenzake kule wakasema tuunganishe Afrika Mashariki iwe nchi. Wewe umekaa sehemu huulizwi. Nadhani hata sasa mfano tungesema hapana, tunahitaji tushiriki. Vile vile muungano wa Zanzibar na Tanganyika ulitakana uwashirikishe raia. Mpaka kesho kutwa haijawahi kuwa shirikishi. Sasa mchakato wa katiba ilikuwa njia moja, kama watu wanaridhia muungano waseme wanahitaji muungano wa namna gani. Na nadhani Wazanzibari wako very clear, hawahitaji kumezwa. Na nadhani vile vile kwa mfumo tuliokuwa nao miaka 60 na imethibitisha, ama miaka 59 imethibitisha mfumo wa serikali mbili haupeleki mtu popote kama unahitaji utawala wa sheria. Mimi sihitaji mfano, kwa sababu utawala wa sheria wote tupate haki sawa, na masuala mengine yanayofanana hayo. Sasa rasilimali zangu zinaitwa za wote, za mshirika zinaitwa za kwake yeye peke yake. Wala Wazanzibari hawana makosa. Wenye makosa, kuna watu wanataka kutumia huo kuwaaminisha Wazanzibari kwamba wanapata cha ziada. Hawapati, wanakandamizwa. Hiyo ni chambo kuonyesha kwamba wewe hata ushiriki pakubwa sana. Mambo yako unayo, mambo yako wewe peke yako, mambo yetu wote tunaishare, lakini uhuru wako haupo. Na masuala yanayofanana na hayo. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kwamba kama tutahitaji, ili ni siku muda, kama maanake tunahitaji kwanza tuwe na katiba ya muungano moja, then tutunge katiba za washirika wawili ambazo zinafuata misingi ya katiba ya muungano, maanake misingi ya utawala wa sheria, misingi ya haki za binadamu, na yanatekeleza mamlaka ambayo hayatekelezwi na katiba ya muungano. Mfano Maria, kuna muda ulisema kuhusu jeshi, mfano maanake kama serikali ya muungano ndiyo yenye jeshi, washirika hawatakuwa na jeshi. Inaweza ikawa na some sort of policing and others kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala mengine yanaenda. Maanake ukisema tuna ideal hizi mfano za United States, masuala yote ya mambo ya nje yanashughulikiwa na ni masuala ya federal, sio ya nchi moja moja. Lakini unaweza ukatengeneza mifumo ya mahakama za ndani na masuala mengine ambayo inategemeana na cultural beliefs za wale ambao ni washirika. Na kwa hiyo nadhani tunahitaji sio tu kutengeneza, manake katiba tulishasema, na pia katiba ya namna gani. Kama unahitaji muungano wa mfumo wa serikali tatu, na Watanzania kama watasema serikali moja itakuwa wao ndo wamesema, kama watasema tatu itakuwa wao wamesema. Then ikiwa tatu, which is the most ideal, haumezi yeyote, then unahitaji kutungia katiba za hao wengine ili sasa utengeneze huo utatu wa washirika na yule ambaye tunamuita muungano, ambaye wote tuna maslahi nayo ya pamoja, ambayo maanake pia mfano sasa hivi mtu tu akiwa Rais Magufuli unaanza kuona sio tu kwamba ni kanda ya ziwa ndo inajaza watu, lakini vile vile upande wa bara ndo inajaza watu. Unashangaa serikali ya muungano is almost, you can hardly notice a Zanzibari. Manake tutakuwa na defined principles kwamba how much do we share in everything. Manake kama hiyo itakuwa ni ya muungano, manake kila kitu kitakuwa cha muungano, na manake lazima iwe ina hiyo sura ya kimuungano. Watanzania nadhani kuficha maradhi kwamba hayapo Hayapo. Unasema sisi ni watu wa moja, but we have seen sisi watu wa moja, at least kwa practice ya baadhi ya watu ambao wametawala nchi hii, lakini mwisho wa siku wametusukumia kwenye maeneo ambayo tusingetarajia tungekuwepo. Kwa hiyo nadhani niwe brief hivyo, unless kama nilishapotea.
Panda upo tunakusikia. Sijui kama ulisikia pia nilikuwa na hoja moja kwamba kuna haki katika rasimu ya Warioba ya elimu, afya, lakini kama itakuwa ni ya nchi washirika, hizo haki tutazipataje? Joseph, sijui unanisikia hapo kuhusiana na hiyo swali ambayo nadhani pia ni muhimu kwa sababu kwa upande wa katiba inatugusa zaidi hapo kwenye masuala yale ambayo yanagusa wananchi. Joseph, unanipata?
Nakupata.
Yeah, sasa mimi
Ukisema mfano, nadhani nimekuelewa kwamba katiba inasema kila mtu ana haki ya kupata elimu.
yeah.
Swala la muungano, nadhani unasema kuhusu hilo. Mfano, if that's the case, ndio maana nilisema lazima utunge katiba ya muungano kwanza.
Ndio.
Ukija ukitunga za washirika, zinatakana sasa zi-enforce right and obligation zilizo, and particularly rights, kwa sababu obligation ambazo zinatolewa na katiba ya muungano inakuwa exercised na wale watu wenye obligations kwenye katiba ya muungano. Lakini wale watu ambao, yani mfano kama swala la haki ya elimu, sio tu elimu, right to associate, inawezekana tujaandika kama swala la muungano, lakini inaweza ikawa enforced kuwa realized na hao watu ambao wana exercise hiyo right kwenye hiyo eneo. Lakini kuna ile sasa unavyosema washirika, maana yake ni kwa mujibu wa katiba.
Naweza nikachangia kidogo kama amepotea Mr. Joseph.
Yupo Joseph, yupo Joseph Johnson.
So nadhani
Yupo. Ngoja anajibu swali kwanza. Anajibu swali alafu utakuja Johnson. Endelea.
okay, nilikuwa namaanisha niweke brief. Hizo katiba za washirika zinatengenezwa kwa mujibu wa katiba hii. Kwa lugha nyingine ni sehemu ya katiba hii. Kwa hiyo unaweza ukapata hiyo, hata sasa hivi tunavyosema haki ya kupata elimu, alafu natunga Education Act, maanake hiyo right unapata kupitia sheria nyingine iliyotungwa kwa compliance ya hiyo provision. Kwa hiyo nadhani sio suala kubwa sana kama hizo sheria za washirika zita comply, maanake zita enforce hizo rights, una uwezo wa kudai hizo haki zako, na maanake tutakuwa na channel za justice system. Kama mfumo wa mahakama una ni swala la muungano, then itakuwa ni rahisi kuenforce.
Nimekuelewa, lakini pia tusisahau sisi tunazungumzia rasimu ya Warioba kwa sababu hiyo ndio ambayo tulikuja kukubaliana kwamba ndio rasimu ambayo inatufaa kwa hali ilivyo.
Yes.
Kwa hiyo unavyosema kwamba lazima kuwepo na katiba ya muungano, ni kwamba hiyo rasimu tunaitreat kama vile ni katiba, ndio maana tukaandika katiba ya
Yeah, yani actually rasimu ya Warioba was an ideal kuja kuwa katiba ya muungano. Ilikuwa inatungiwa muungano, maanake washirika wangekuja kutunga ya kwao, kama ambavyo vile vile ilitakana pia.
Ndio. Nimekuelewa. Sawa, lakini nasema ndio maana nasema kwamba sasa hivi tuna rasimu ya Warioba.
Yes.
Rasimu ya Warioba ndio tunakuja kusema kwamba tunahitaji katiba mpya, na tunahuwa siku zote tunasema kwamba tuna rasimu ya Warioba ifanyiwe tu marekebisho hapa na pale, lakini hiyo rasimu kama ilivyo principles zake ziko sound, kwa hiyo tuifanyie kazi ipitishwe. Sasa wakati tunavyosema hivyo ndo nauliza Tanganyika yenyewe hatuna, yani sisi hatuna pa kuanzia, hatuna kitu chochote, hatuna hata kitu kama Zanzibar. Yani hatujui kwamba je, tutakuwa tuna rais au waziri mkuu, tutakuwa na system ya ipi, yani ya ugatuzi au sio ya ugatuzi, tutakuwa na wabunge wangapi, wabunge hawa watafanya nini, afya tutapataje, kutakuwa na wizara ngapi? Yani hivyo vyote Joseph hatuwezi tukaignore kwa sababu niongezee hapo,
Yes, nakuelewa. Wala okay.
CCM wanaitumia hiyo kama excuse na kusema kwa sababu hakuna katiba ya Tanganyika lazima tufuate serikali mbili. Kwa hiyo ili sisi tuondokane na hii excuse, lazima tuwe na katiba ya Tanganyika ndio tuje tuseme sasa, kwa sababu Tanganyika tayari tuna rasimu yetu ni ambayo imeoanishwa na rasimu ya Warioba, you guys have no excuse kuto kutupatia katiba mpya. Lakini tukisema sasa hivi katiba mpya, watatuambia sawa, katiba mpya kama mnataka rasimu ya Warioba hatuwezi kuipata kabla ya 2025, 2026, yani tunahitaji miaka mitatu minne ili tupate. Kwa hiyo hata mchakato ukianza, watu lazima waelewe tutakuwa hatuwezi kupata katiba mpya hapo kwa hapo bila kuwa na katiba ya Tanganyika.
Okay, my worries, tukienda na hiyo version, ili uweze kuwa na katiba ya Tanganyika, rule number one, lazima ufanye mabadiliko ya katiba ya sasa iruhusu uwepo wa hiyo katiba, ambayo sasa mchakato wake utakuwa ni mrefu sana.
Ehe. Ndio.
Maanake tubadilishe kwanza katiba ya sasa, tukatunge ya Tanganyika ili tuje tutunge ya muungano, wakati we can start tomorrow kutengeneza katiba ya muungano, then outright we disband this, alafu tukatunga ya washirika kwa maana ya Tanganyika. Kwa nini nasema hivi?
Ehe.
Sisi ni waumini wa utawala wa sheria, pamoja na kwamba tuna hizo changamoto, we try to comply. Sasa katiba yetu ya sasa inasema hivi, nilisema nadhani kama litakuwa sikupotea. Katiba ya sasa inasema tuna mfumo wa serikali ya muungano na ya Zanzibar. Maanake ni kwamba any attempt to create the third by itself is unconstitutional. Ni batili kwa katiba ya sasa. Sasa ili isiwe batili, inabidi ubadilishe kwanza hii katiba. Sasa watabai muda, watakwambia okay, basi tubadilishe kwanza hii katiba ya sasa ili iruhusu uwepo wa serikali ya Tanganyika, tuitungie, alafu tuje kwenye muungano. Mimi nadhani tunaweza tukatunga katiba ya muungano before 2025, then unajua itakuwa ni wajibu sasa wa huyo mshirika akisha kuwa halali kujiconstitute kuweza kutengeneza katiba zake, ambayo kina Warioba walisema wao walitoa window period ya of 2 to 3 years kwamba ingekamilika 2017. Maanake ni kwamba ideally tungesha kuwa na mabadiliko mengine ya sio tu sheria zingine ambazo hazicomply na katiba ambayo ingepitishwa, lakini pia katiba za washirika, maanake lazima ungepitia katiba za Zanzibar ili iwe ifuate misingi ya katiba ambayo imepitishwa, lakini utunge ya Tanganyika ili na yenyewe iendane na misingi ambayo ya katiba iliyoanzishwa. Kuhusu muda, mimi sina issue sana. Nimesema kama akina Warioba na wenzake waliona kwamba miaka 2 inatosha kutengeneza katiba za washirika, tuna muda wa kutengeneza katiba mpya. Then baada ya hapo, au tungesema kama tunakubaliana mfano mfumo wa serikali, kwa sababu my worries, unatengenezaje katiba ya Zanzibar na ya Tanganyika kama haujui Watanzania wanataka nini? Na hilo swali, na nimesema mara kadhaa, hatukuwahi kuwauliza Watanzania mnataka muungano? Kama ndio, mnahitaji ya namna gani? Mnahitaji washirika?
Kwa hiyo referendum
Ndio. Yes, that question ingekuwa ni maoni yangu, ili tuondoe
ndio ingeanza kabla hata ya kuandika katiba mpya.
hiyo mfano ingekuwa ni mimi, unaweza tu ukatengeneza rasimu.
Ndio.
Kwa maoni yangu, mtakuwa tayari criticize. Unatengeneza rasimu, unapeleka kwa wananchi wapigie kura. Wanapiga tu kura maswali mawili. Moja, mnahitaji hii kwa sababu sehemu tunakobishania sana ni kwamba je, ni mbili, ni moja, ni tatu? Wape Watanzania nafasi ya kusema ni ipi. Hiyo question inaweza ikawa ni parallel na rasimu yenyewe, kwamba kwa sababu kwenye rasimu itasema tu kuna sehemu ambayo itahusisha washirika ama la. Then hiyo katiba ukipeleka wananchi kwamba mnahitaji hii rasimu ndiyo ya serikali ya muungano, kwa maana ya katiba pendekezwa ni hii, except labda part fulani haipigiwi kura kama sehemu ya hiyo rasimu.
Ambayo hiyo part inayohusisha mfumo wa kiserikali. Then unawaambia mnahitaji muungano, muungano wa serikali ngapi? Unawapa choice tatu: moja, mbili, tatu.
Joseph, na naomba nikuingilie. Yaani rasimu yote ya Warioba hakuna ambayo hahitaji serikali ya Tanganyika, kwa sababu imepunguza kila kitu, yani kila kitu kimepunguzwa. Yani ukiangalia structure yani iko dependent kwenye serikali tatu. Yani hichi kitu mimi nakwambia kwa sababu nilikuwa kwenye bunge lile la katiba, na ndipo ambapo tatizo lilitokea kwamba hata useme nagusa mahakama, mahakama inasema itasimamia mambo lakini yale ya nchi washirika.
Naikumbuka.
Ukigusa sijui utumishi wa umma inasema inasimamia ya muungano, lakini kuna ile ya nchi washirika. Yani huwezi ukapitisha rasimu yoyo ile ya Warioba ya serikali tatu, huwezi, yani you can't have a vote on it. Yani kama ni hivyo unavyosema, basi ina maana kwamba referendum ya kwamba je, tuwe na muungano, na kama tuna muungano iwe serikali moja, mbili au tatu ndio ifanyike. Yani hapo mimi nakubali, lakini huwezi kupeleka rasimu.
Mimi Maria, mfano ile rasimu Warioba, it was an ideal kupeleka kwenye vote, wala hakuwa na shida ya referendum, kwa sababu kilichokuja kuwa na mkwamo, yani maana yake ni kwamba kama ingepitishwa na bunge la katiba kama ilivyo, maana yake swali la ama tuwe na muungano wa aina gani lisingekuwepo, kwa sababu tayari ingeshapitishwa kwamba ni tatu.
Ndio.
Kilichokuwa kinapitishwa ni ndio au hapana kuhusu katiba yote, kwa sababu kuna watu mfano wana ubishi kuhusu mfumo wa urais, kuna watu wana idea kuhusu namna ilivyo protect land right na masuala mengine. Mimi nilichokuwa nasema, kama mkwamo wetu utakuwa ni mfumo wa serikali ngapi, then Watanzania wapewe na namna ya kuondoa bias kwenye hiyo question. Umuulize unataka mbili au tatu, muulize unahitaji washirika wabaki. Wazanzibari wote watakwambia ndio. Lakini ukiwauliza mfano kwenye bunge la katiba walikuwa wanasema hawahitaji Tanganyika, wanahitaji Zanzibar. Huwezi ukamhitaji mshirika mmoja humtaki mwingine. Huwezi ukawa mimi hunitaki lakini unataka kuwepo. That must be unafiki.
Ndio, hiyo nakubaliana na wewe.
Yes. Sasa kama tunakubaliana kwamba ni tatu, then okay.
Labda nikwambie. Sawa, sawa, hebu maliza kwanza.
Kama tunakubaliana kwamba ni tatu, then manake Watanzania watapigia mfumo wote wa katiba, sio mfumo wa serikali. Kama tutakwama kama tulivyokwama 2017, then tutunge rasimu iende na maswali mawili kuhusu rasimu yote isipokuwa mfumo wa muungano. Then kwenye muungano tuwaulize maswali mawili. Moja, mnahitaji muungano? Wakisema hapana, then divorce itakuwa ishatokea, kila mtu akatunge nchi yake. Ya pili, wakisema tunahitaji muungano, waulize mnahitaji washirika? Wasipohitaji tunakuwa na serikali moja, wakihitaji tunakuwa na tatu. Hii mbili haiwezi kutokea popote, inatokea tu in the state of anarchy ambayo haina utawala wowote wa maana. Kwa hiyo nadhani sasa ingekuwa ni my feelings, namna pekee ya kumaintain muungano ukawa salama ni serikali tatu, kwa sababu minority Zanzibaris wata retain their status, lakini pia unaweza sasa ukatekeleza mfumo wa, kwa sababu huwezi sasa ukasema kwa sababu ni minorities tuwape right over land, tusiwape wengine. Huwezi ukasema kuna masuala yao wajiamulie, alafu kuna privilege unaweza ukawapa kwa sababu ya kuwa protect, kwa sababu lakini unahitaji sasa mifumo ambayo inawalinda, na nadhani hiyo mifumo bora ni serikali tatu, inaondoa hizi longolongo zote ambazo tunasema muda wote. Na nadhani kuhusu pendekezo la kina Warioba halikuwa na shida kuhusu mfumo wa serikali tatu. Kwa maoni yangu, walioharibu zaidi ni hawa watu wa baadaye wa katiba pendekezo hiki kila siku na wenzake.
Sawa sawa. Labda tu for clarity, maana napenda sana na mimi nitoe labda tuseme upande wangu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mimi najua nilikuwa kwenye bunge lile la katiba. Yaani ni kwamba hawakutaka serikali tatu.
Na ukiangalia randama ya Warioba, lakini pia katika hotuba yake na pia katika research yake, actually serikali tatu ulivyosema ilitokana na kwamba Wazanzibari wengi hawakutaka hata muungano. Yaani wao walichosema, wanasema wanataka mkataba. Ukishasikia Wazanzibari wanakuambia tunataka mkataba, tena sio mkataba, mkataba. Wana maana kwamba wanataka muungano ambapo inakuwa ni loose federation kama ilivyo ya Tanzania, Kenya, Uganda na ya Afrika Mashariki, ambapo kila mtu ni sovereign nation kabisa, yani wana rais wao, wanajiendesha wenyewe kabisa, alafu kuna maeneo wanashirikiana kama ni customs ni nini, ndio walichokuwa wanataka. Kwa hiyo ili kumaintain muungano wakasema iwe serikali tatu, na wakaenda wakaongea na Wazanzibari hasa kwa upande ule wa kina Maalim Seif wakati huo, ambao sasa ndio walikuwa wana represent hiyo interest, wakakubaliana kama part of concession, yani ni kama vile wameridhiana, wakaridhiana kwamba hiyo serikali tatu wanaweza wakaikubali, ingawa hawakuwa hawajaifurahia sana, lakini wanaweza kuikubali. Kwa hiyo pale ambapo sasa palitokea, na hiyo kitu nakisema kwa sababu kuna hata message nimepokea mbili kuhusiana na comments za Mzee Lala Salama. Nadhani hicho ndo ambacho Mzee Lala Salama labda kwa njia aliyoongea ilikuwa ieleweki. Alichokuwa anasema Mzee Lala Salama ni kwamba referendum ifanyike kwanza, kwamba je, Zanzibar inataka huo muungano na Tanganyika wanataka huo muungano, na kama wanataka muungano, wanataka muungano wa aina gani? Sasa danger yake, ili muelewe kwa nini sasa hili hawataki kama referendum, na hata tume ya Warioba ilikuwa ina avoid referendum ya muungano, ni kwamba walipewa hadidu rejea au wanasema ile job description ambayo ilikuwa inawaambia hawawezi kuto kujadili, hawawezi kujadili muungano. Yani ile muungano ilikuwa non negotiable, muungano ni lazima. Kwa hiyo kama ndio.
Yani ile hadidu za rejea zinasema hivi: moja, uwepo wa muungano; pili, uwepo wa Zanzibar, ambayo it was a mistake. Ilitakana kusema tu moja, kama ni uwepo wa muungano, la automatic you must bring the two parties. Lakini kuna masuala fulani hapa, labda kuna neno ulisema ukisema, na nakumbuka wakati wa mapendekezo kwa Warioba, yani maanake kina nani walirecommend hii kwenye zile randama, bahati nzuri wewe ulikuwa bungeni, ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya makamu wa pili wa nani, kwa maana ya yule nani wa Zanzibar, wote walirecommend mfumo wa serikali tatu.
Kabisa.
Literally even the president team walirecommend three tier government.
Kweli.
Nini kilikuja kikatokea kika hijack? Kwa sababu hata ukiwauliza hawa watu wasiotaka serikali tatu, what is the force behind it? What's the logic? Mfano, kwa sababu it might be a philosophical issue, there is nothing. The only idea is kwamba the feeling is ukiwa na mfumo wa serikali tatu kwa namna ambavyo kina Warioba walirecommend, madaraka ya rais wa muungano yatakuwa limited. Yana mahusiano makubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kwamba wewe JK madaraka yako au kujua kwamba hata ataondoka just that year of referendum yatakuwa limited. Na kuna watu kina Lowassa and others walidhani kwamba they can become presidents, wakakwamisha mchakato, mwisho wa siku urais hawajaupata. Ni self interest. Lakini mwisho wa siku idea ilikuwa ni kwamba ukiwa na mfumo wa muungano, then mtu kutoka bara ama Tanganyika will be very powerful kwa sababu will be the one carrying the economy. Sasa kwa hiyo mtu mmoja atakuwa na economy, mtu mwingine atakuwa na jeshi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
They always think for the selfish interest. Kumbe una uwezo wa kuwa na muungano ambao washirika na wanashikilia resources, but you are the one running the country, kwa maana ya ule muungano. Sasa wao wanafikiria kwamba I need a very big convoy, I need some, kila mtu anisujudie, niteue kila mtu, hata ambao huwajui. Mwisho wa siku unamteua mwingine atakuja kukukatalia kwa sababu hata humjui, you never even consulted. Kwa hiyo kilichokwamisha muungano Sio kwamba ungeenda kwa Pinda anasema my recommendation ilikuwa ni serikali tatu, lakini bungeni anakuja kusema siutaki. Namkumbuka sana Lissu alivyokuwa anawasema kina Mwakyembe kwenye kamati, walikuwa wanasema serikali tatu, baadaye wamegeuka na mpaka kwenye ripoti yao ya PhD, alafu they call themselves doctors still. Babu, hizo idea sio za kwao, ni za watu wanaofikiria urais, kwamba nikiwa rais sitaki kuwa rais mdogo, nataka kuwa rais mwenye mamlaka makubwa. Mwisho wa siku hawajawa marais. Katokea Magufuli, hakuna hata mtu aliyekuwa anajua kwamba he can become one. Alafu mwisho wa siku mmemwachia mamlaka yote mliokuwa mnadhani mnachukua nyewe. Ndo matatizo ya kuthink within the box, kudhani ni nini.
Na akawanyoosha
Of course. Na Magufuli by the way aliwanyorosha kila mtu, aliwanyorosha mpaka of course, kila siku nawasikia hapa kina Nape wanasema nilifanya hivi, nilifanya hivi, au kufanya, walikuwa wanasujudia.
kwa kutumia mamlaka yale yale alikuwa anayataka. Ehe.
Magufuli alimnyosha kila mtu aliyejifanya kumpenda ama kumchukia. Ni kwamba tu alizidisha upanga sehemu fulani, lakini kila mtu nadhani alitakana ajifunze kwamba ukitunga sheria, na kuna principle nzuri sana ya kutunga sheria. Ukitaka kutunga sheria, jiweke katika mazingira mawili. Kama mfano unatengeneza hizi penal laws, jiweke katika mazingira ya mhalifu mwema. Mhalifu mwema anatenda kosa, anakiri. Maanake ni kwamba unatunga sheria ambayo inaweza ikampunish mhalifu, isimuumize kwa sababu amekuwa muungwana. Yaani ilete impact ambayo sio fatal, yani sio ya milele. Lakini sisi tunatunga sheria tukidhani tuko madarakani milele. Mwisho wa siku yanakuja kukufyeka wewe mwenyewe. The same applied. Tunatunga katiba, kina Lowassa walidhani wanakwamisha ule mchakato kwa sababu they will become president. They never become one. Walikuwa CCM by the time, mwisho wa siku wamekatwa, alafu asiyedhaniwa kaja kumuumiza kila mtu.
Sasa.
Nadhani sasa hivi tunatakana tujifunze kwamba kumbe anaweza akaja mtu tusiyemtarajia. Usitunge kwa sababu unamfikiria Lissu is in opposition, can be in government one time. Usifikirie kwa sababu we are in government, you can be in opposition, you can be in jail by the way. Sasa ukifikiria kwamba tunahitaji katiba yenye uwezo wa kutenda haki, kwa sababu kuna siku inawezekana mimi ndio nahitaji haki, na my worst enemy is the one administering justice. Ukitunga katiba ya namna hiyo, unatenda haki kwa watu wengi sana.